Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nilipokuwa nasikiliza maneno ya wazee hapa, maneno ya Dr. Dennis akiwa anamzungumzia Mufti, na pia maneno yaliyopita punde ya mzee hapa Sheikh Mbukuzi, Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri wenye kheri. Nimekumbuka maneno mazuri ya mpigania uhuru wa India Mahatma Gandhi, ambao kule India wanamtambua kama father of nation, ndio baba wa taifa. Katika moja ya maneno ambayo yanarudiwa rudiwa na wale wenye kutakia kheri dunia ni yale maneno yanayosema our ability, akisema kwamba our ability to reach unity in diversity will be a beauty and the test of civilization. Akisema kwamba uwezo wetu wa kufikia umoja kwenye mgawanyiko wa watu wa aina mbalimbali. Duniani kuna watu wa namna mbalimbali, kuna warefu, wafupi, wanene, wembamba, kuna watu wa itikadi mbalimbali. Hamwezi kuwa wote na akida moja katika dunia. Sasa maneno haya nikayazima nilipokuwa namsikiliza Dr. Dennis kwamba our ability to reach a unit in diversity will be a beauty and the test of civilization, kwamba uwezo wetu wa kufikia umoja, wa kuwa pamoja, watu kuwa kitu kimoja, lakini kwenye mgawanyiko wa watu wa aina mbalimbali na sampuli za aina mbalimbali, sasa itakuwa ni uzuri na ndio itakuwa jaribio la ustaarabu. Kwa maana ni kwamba ukimpima mtu mstaarabu, mpime katika kuunganisha jamii kuwa kitu kimoja. Ndio sababu ulimwengu wa kimagharibi na usiokuwa wa kimagharibi umekubali sana kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifika mpaka leo katika ulimwengu na kutuma kama msomaji wa vitabu vya kisekula, soma kitabu kinachoitwa Faces of Muhammad. Kuna watu ambao si Waislamu lakini waliipenda Qur'an, wakayapenda mafundisho ya Qur'an, wakampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakapenda miongozo na maono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mmoja wao akasema, Muhammad is a shining example. His character is pure and stainless. Muhammad ndio mfano wa nuru unaotoa nuru, ni uswatul hasana, ambao tabia yake yeye ni safi na isiyokuwa na doa la namna yoyote. Moja ya kazi iliyotukuka aliyoifanya kwa uweledi mkubwa sallallahu alaihi wasallam, na hakuna aliyeifanya kwa kiwango cha chini, ni pale alipofika Madina na kuhakikisha kwamba ana break diversity, anavunja mgawanyiko.
Mgawanyiko uliokuwemo ndani ya nyoyo, mgawanyiko uliokuwemo ndani ya akili za watu. Kwanza alivunja mgawanyiko uliokuwemo kati ya Muhajirin na Ansar. Ikafikia mahala akatengeneza umoja ambao ule umoja unajulikana kama Ukhuwatul Islamiyya. Al-Ukhuwatul Islamiyya ndio kiwango cha juu na cha mwisho cha umoja. Umoja una stage. Stage ya ukamilifu ni ile kwamba jamii sasa inageuka inakuwa ni ndugu moja. Ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatengeneza udugu baina ya watu wa Maka ambao ukiwasoma wana diversity. Hawa ni wa Maka na hawa ni wa Madina. Tayari hiyo ni diversity. Ni watu tofauti hawa, si watu wamoja. Lakini sallallahu alaihi wasallam akaunganisha mpaka wakawa ni ndugu moja. Likawa ni na hii, kwa nini alianza kuunganisha watu kabla hata kuwaelimisha? Ni kwa sababu alijua kwamba the unity is unstoppable force. Umoja ndio nguvu isiyokuwa na mwisho. Kama watu wakiwa ni wamoja, wakiwa Waislamu ni kitu kimoja, jamii ikawa ni moja, hiyo ni nguvu ambayo isiyosimamishwa na mtu yoyote. Lakini angalia hapa, wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kuna jambo la kujifunza. Ni kama Qur'ani inatuambia almunaza'atu turithu alfashala walfashalu yurithu dhahaba rihin. Ambia. Lakini akatuonyesha njia huku, akaweka tangazo hili la kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni Qur'ani hiyo. Wala tanaza'u fatafshalu, ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, ndio aya inavyosema. Akatanguliza huko na waatiu llaha wa rasulahu, mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katikati ndio akaweka kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mwisho akaweka wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, kuonyesha kwamba bila taatullahi wa taatu rasuli na bila subira, hii almunazaa haitakwisha. Hakutokwisha watu kuwa ni wanyonge mpaka umoja wetu na umoja wa umma uunganishwe na taatullahi wa taatu rasuli, lakini na asabru baina ahli almujtama, na subira ipatikane baina ya wanajamii. Kwa hapo Dr. Dennis hapo alipokuwa anazungumza nikakumbuka yote hayo, hasa huyo Mahatma Gandhi, nikamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ni mtu ambaye alikuwa na ustaarabu sana, sababu ule anasema kwamba the ability to reach a unit, uwezo wa kufikia umoja, watu kuwa kitu kimoja. Asema will be a beauty and the test of civilization, itakuwa ni uzuri na ndio jaribio la nini, la ustaarabu. Kwa ukitaka kumchunguza nani kastaarabika sana, mwangalie katika kuwaunganisha watu, na nani si mstaarabu, mwangalie katika kuwatenganisha watu. Ndio mafuhumu khalafa, ndivyo sivyo? Kwa vyovyote vile kwamba test of civilization, jaribio la ustaarabu ni kuwafanya watu kuwa kitu kimoja.
Basi natija inayopatikana kwa watu wa mantiki, uikadiria mukaddimatu sughra na mukaddimatu kubra, hapo utakuta kwamba natija inayopatikana ni kwamba Mtume ndio kiongozi wa ustaarabu. Na kama wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna suna bora kama kuwaweka watu kuwa kitu kimoja na jamii kuwa kitu kimoja. Na basi hakuna maasi kama kuwaweka watu mbalimbali. Ndio ilivyo sasa Mtume Muhammad kwa vile alivyofanya kwa Muhajiruna na Ansar, na hakuwafanya hivi hivi tu, aliwafanyia testi kubwa, aliwapa assignment kubwa. Wale Muhajirin walazimika kwamba anayempenda Mungu na Mtume ahame kwa ajili ya Mungu na Mtume, na katika kuhama awe tayari mpaka kuiacha familia yake, aache makazi anayoyapenda na anayozoea ya Maka, awaache ndugu na jamaa, aungane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwenye kwenda kwenye ardhi ambayo kuna vita wenyewe kwa wenyewe ambayo haijaisha vizuri, Aus na Khazraj. Wakakubali kundi. Unajua ile ilikuwa ni assignment, ni kama interview. Nani ataungana na Mtume? Mtume anataka kutengeneza kitu hapa. Walipofika Madina, miongoni mwa wale waliohama ambao ni kielelezo kikubwa ni Suhaibu Rumi, ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa mwenye miradi mikubwa Maka. Kila mradi mkubwa Maka na nje ya Maka ni ya Suhaibu Rumi. Lakini alisema vyote ninaviacha, mali zote ninasiacha, namfuata Mungu na Mtume. Wakahama. Kufika walipokelewa sana. Soma Suwaru min Hayati Sahaba, utaona alipokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka watu wakawa wanakaa juu ya mti kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutaka, kumbe sensi yake haiko kwenye yale mapokezi, anataka kuangalia, je, kuna unity baina ya hawa Waislamu wangu hawa wanaongoza, uko umoja? Akawapa mtihani wale watu wa Madina waliopokea, wenzenu wa Maka hawa wamekuja hawana mahala pa kuishi, lakini ndo aliwaambia kwamba muondoke, mwache majumba yenu. Huko anawaambia kwamba hawana mahala pa kuishi, ni wageni, hawana wenyeji, wengine wameacha mpaka wake hakuna. Kafikia daraja kwamba hata mwenye wake watatu wangapi wajitolee. Walijitoa watu mpaka walitoa wake zao kwamba nina wake watatu hapa, chagua mmoja unayempenda baina yetu. Wewe mwenyewe utapima daraja hiyo umefika, na kama hujafika usichokoze, ni daraja ngumu. Lakini tulikuonyesha kwamba walitokeza watu na wale watu Mtume akawatambua kama Ansar, wakaungana. Mtume akatengeneza kitu kinachoitwa al-ukhuwatul Islam. Unajua, ikipatikana al-ukhuwatul Islam, basi jamii yote itakuwa inapokea sauti. Unatengeneza sauti ambayo ukitoa inafika mbali. Ndivyo jamii ya Kiislamu ilipofika ile al-ukhuwatul Islamia. Moja ya mafanikio yake makubwa ni hii hadhara unayoiona katika uwanja wa Ufipa hapa. Hii imetokana na kile kikundi alichokiunda Mtume Muhammad chenye umoja wa kweli. Kikundi kile kikanyonya fikra na akili za watu, nao wakaungana nao, Uislamu ikawa ni jambo kubwa na jamii yenye nguvu katika dunia. Na ndivyo sasa Mtume Muhammad anazungumzwa kama ndio father of civilization. Angalia hicho kitabu Faces of Muhammad cha John Tolan. Mwenyezi Mungu atubariki. Kubwa zaidi ni kwamba tushikamaneni, na la mwisho kusema ni kwamba kwa sisi Waislamu umoja ni ibada. Kwa watu wa sekula umoja ni falsafa, Lakini kwa Waislamu umoja ni ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, azidi kutujalia kuwa kitu kimoja na kuwa ndugu moja. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allahumma ja'alna minal mu'minina haqqan birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.